Basi nami namshukuru Mungu wa Zumaridi kwa uzima alionipa nikiwa hai kabisa, hata kusema nawe katika siku njema takatifu ya leo. Kwa majina yangu naitwa Leticia Emannuel. Mimi nilikuwa ni mwathirika wa figo. Ilikuwa mwaka 2007. Niliugua sana, lakini sikutambua kama ninaumwa figo. Lakini baada ya kupita kwenye hospitali na kupata vipimo kwenye mwaka 2008 ndio nikagundulika kwamba mimi ni mwathirika wa figo. Kweli nilitabika sana mahospitali kwenda kupata tiba. Kweli nilimeza vidonge vya aina mbalimbali ili kuokoa afya yangu. Lakini hayo yote nilivyopita kwenye mahospitali sikupata mwafaka wote na wala sikuweza kupona. Kwa kweli afya yangu ilikuwa ni mbaya sana, karibu ya kufa. Nilikuwa nikilia sana, nikitabika sana, nikimwomba Mungu kwamba Mungu anisaidie, lakini Mungu kwangu hakuwa na majibu ya aina yoyote. Kama ni hospitali nilienda Butimba nikapima, nikaenda hospitali moja ya jeshi ambako ni airport MMH nikapima, ndiko nilikogundulika kwamba nina matatizo ya figo. Basi nilivyopimwa hapo MMH nikagundulika kwamba nina ugonjwa wa figo. Basi hapo nao zaidi kwa utaalamu zaidi ikabidi wanitume kwenda kunipeleka Bugando kwenda kupata vipimo kuhakikisha kwamba figo kweli zimeharibika. Lakini kweli nilivyofika Bugando, baada ya kwenda kuhakiki vipimo vyote kujua kwamba mimi ni mwathirika wa figo, kweli nilikutwa figo zote mbili zimeharibika, hazina kazi, hazifanyi kazi. Na ukweli walivyonipima, basi hatimaye wakanituma tena kwenda MMH kwenda kupeleka majibu. Nilipopeleka majibu, wakanisomea majibu yangu kwamba figo zote mbili zimeharibika. Ndipo sasa nikaanza tiba ya figo. Lakini nimemeza sana dawa. Yaani nilikuwa napata tu ule uafadhali, lakini kusema kwamba labda nimepona ni kitu ambacho hakikuwepo. Kweli nitabika sana, nilikuwa silali. Ukilala usiku mzima unaweza kukeuka kitandani hata mara 100, huku unalia tu, hauna amani. Hata kwenda kujisaidia nilikuwa siwezi, nilikuwa nikwenda kujisaidia chooni, ninakwenda na stuli, naweka ile stuli katikati, ndo nakaa kwenye stuli ndo najisaidia, na miguu yote mwili wote ulikuwa umevimba. Kweli nilitabika sana, nilihangaika sana, lakini baada ya kuhangaika sana nilipata mama mmoja. Huyo mama alikuja kunisalimia. Baada ya kuja kunisalimia ndio akanishauri kwamba bwana, jitahidi uende kwenye maombi, kuna watumishi wa Mungu ambao wanaombea kabisa na unakuwa hai kabisa na unapona. Kweli baada ya kunishauri hivyo, kweli nikajiuliza sasa ni yupi sasa ambaye nitakaye kwenda kuniombea, maana makanisa ni mengi. Lakini yule mama baada ya kunishuhudia kwamba uende kaombewe, basi akaniambia kuna mtumishi mmoja ambaye yuko Mkorani, kipindi hicho alikuwa yuko Mkorani, ambaye yuko Mkorani. Ukienda pale yule mtumishi wa Mungu, paka tatizo lako ataliona, paka kwamba unaumwa nini atajua, maana ana jicho la unabii na anasema na Mungu kama maji. Kweli nikaenda siku 6, na roho yangu baada ya kusikia habari kwamba nikaombea, roho yangu ilikuwa na amani sana na roho yangu ikawa na furaha sana. Basi nilivyopimwa hapo MMH nikagundulika kwamba nina ugonjwa wa figo. Basi hapo nao zaidi kwa utaalamu zaidi ikabidi wanitume kwenda kunipeleka Bugando kwenda kupata vipimo kuhakikisha kwamba figo kweli zimeharibika. Lakini kweli nilivyofika Bugando, baada ya kwenda kuhakiki vipimo vyote kujua kwamba mimi ni mwathirika wa figo, kweli nilikutwa figo zote mbili zimeharibika, hazina kazi, hazifanyi kazi. Na ukweli walivyonipima, basi hatimaye wakanituma tena kwenda MMH kwenda kupeleka majibu. Nilipopeleka majibu, wakanisomea majibu yangu kwamba figo zote mbili zimeharibika. Ndipo sasa nikaanza tiba ya figo. Lakini nimemeza sana dawa. Yaani nilikuwa napata tu ule uafadhali, lakini kusema kwamba labda nimepona ni kitu ambacho hakikuwepo. Kweli nitabika sana, nilikuwa silali. Ukilala usiku mzima unaweza kukeuka kitandani hata mara 100, huku unalia tu, hauna amani. Hata kwenda kujisaidia nilikuwa siwezi, nilikuwa nikwenda kujisaidia chooni, ninakwenda na stuli, naweka ile stuli katikati, ndo nakaa kwenye stuli ndo najisaidia, na miguu yote mwili wote ulikuwa umevimba.
Kweli nilitabika sana, nilihangaika sana, lakini baada ya kuhangaika sana nilipata mama mmoja. Huyo mama alikuja kunisalimia. Baada ya kuja kunisalimia ndio akanishauri kwamba bwana, jitahidi uende kwenye maombi, kuna watumishi wa Mungu ambao wanaombea kabisa na unakuwa hai kabisa na unapona. Kweli baada ya kunishauri hivyo, kweli nikajiuliza sasa ni yupi sasa ambaye nitakaye kwenda kuniombea, maana makanisa ni mengi. Lakini yule mama baada ya kunishuhudia kwamba uende kaombewe, basi akaniambia kuna mtumishi mmoja ambaye yuko Mkorani, kipindi hicho alikuwa yuko Mkorani, ambaye yuko Mkorani. Ukienda pale yule mtumishi wa Mungu, paka tatizo lako ataliona, paka kwamba unaumwa nini atajua, maana ana jicho la unabii na anasema na Mungu kama maji. Kweli nikaenda siku 6, na roho yangu baada ya kusikia habari kwamba nikaombea, roho yangu ilikuwa na amani sana, na roho yangu ikawa na furaha sana. Na kipindi hicho ilikuwa mwaka 2008, ndio nikaenda kwa yule mtumishi wa Mungu ambaye ni Mfalme Zumaridi. Kweli nilivyofika pale, yule Mfalme Zumaridi, yani utafikiria kwamba tunalala naye, tunaishi naye, kwamba matatizo yangu aliweza kuyaona na akisikia sauti ya Mungu ikimuongoza, ikimwambia kwamba huyu mama ana matatizo ya figo, amezunguka hospitali, figo zake zote mbili zimeharibika. Kweli baada ya kuniambia huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Mfalme Zumaridi kwamba huyu mama figo zake zimeharibika, kweli roho yangu nilisikia amani, nilipata faraja, nililia kwa furaha. Kweli nililia kwa furaha kwa kujua sasa tayari nimepata uzima. Na nililia kwa sababu huko nyuma pale hospitali mume wangu tayari alikuwa ameshamwambia kwamba nenda kaandae msiba. Kwa hiyo baada ya kumpata mtumishi wa Mungu na kujua tatizo langu, kweli nililia kwa furaha na nikawa na amani kubwa kabisa kujua kwamba sasa ninapata uzima. Na kweli nilipata uzima baada ya kuombewa sasa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Mfalme Zumaridi. Aliniombea kwa uchungu sana, aliniombea kwa upendo mkubwa sana, tena sana, na akanipa siku 21. Akaniambia hivi, ninakupa siku 21. Kama tatizo la figo hautapona, basi utumishi ni uache, au kama hautapona basi unipiga hata panga kabisa, hii kazi niache. Kweli hizo siku 21 zilivyofika, akaniambia kwamba nenda kapime. Nilivyoingia kwenda kupima na kuchukua vipimo na kwenda kuhakikisha hili tatizo ambalo nilikuwa nalo ambalo la figo ambazo zote zilikuwa zimefeli, kweli nilikuta figo zote ni mpya, utafikiria kwamba ni mtoto mchanga. Hata wale walionipima walishangaa, na hata kwenda kupeleka majibu kwa dokta, dokta mwenyewe alishangaa. Tena akashangaa kabisa, akasema wewe mama umeponea wapi? Nilichomwambia ni kwamba nimeenda kuombewa kwa Mfalme Zumaridi. Naye dokta akaniambia, yaani wewe mama, huyo mtumishi wa Mungu aliyekuombea na ukaponya, mshikilie sana, maana wewe ulikuwa ni wa kwenda kufa, hata mume wako tukawa tumeshamtaarifu kwamba akaendea msiba. Maana matatizo kama hayo kwamba figo zote zimefeli ni kitu ambacho mtu aina yote huwaga haponi. Kweli na mimi nilifurahi sana baada ya kuona kwamba figo zangu zimekuwa safi kabisa, zimepona, na mpaka sasa hivi hapa ninapokuambia, yani niko safi, hakuna sisikii cha maumivu ya aina yote, wala cha figo wala cha ugonjwa wa aina yote ndani ya mwili wangu. Basi ninapenda kukushauri wewe msikilizaji na wewe ndugu unayetazama, Mfalme Zumaridi ni Mungu chini ya jua. Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa roho za wanadamu duniani na kwenda kuwakomboa wale ambao wameteseka na magonjwa aina yoyote ile. Mfalme Zumaridi ni Mungu chini ya jua, ambaye ni Mungu anayeokoa na kuponya, hata kama una tatizo la aina gani, hata kama una ugonjwa umekaa miaka mingapi, haijalishi kwamba una tatizo gani, kwa Mfalme Zumaridi vyote vyawezekana. Unaweza ukaona kwamba labda ushuhuda huu ukajua kwamba labda ni uongo au ni propaganda, kwa sababu umeshasikia shuhuda nyingi ukishuhudiwa, lakini ushuhuda huu ninaamini kwamba ni kweli. Kwa hiyo ninakuomba, hebu nitafute kwenye hii TV. Mimi na wewe tunaenda mguu wangu mguu wako mpaka sehemu zote ambazo nilipita, twende na wewe ukashuhudie, nikakuonyeshe mpaka hospitali niliyoanzia mpaka huko nilikopita, ili na wewe kama una mgonjwa au na wewe kama ni mgonjwa uamini, ili na wewe uje upokee uponyaji. Maana ushuhuda huwa ni wa ukweli kabisa, wala sio wa uongo.
Maana ninasema haya kwa upendo mkubwa kabisa na kwa uchungu, kwa sababu nilihangaika sana. Nilipita kwa waganga wa aina mbalimbali, dawa za kienyeji zingine mpaka naagiza nje ya mikoa, lakini sikuwa na mafanikio na wala sikuwa na uponyaji. Kama ni hospitali nilipita, sikuwa na uponyaji. Nimehangaika mno mno kwa waganga, ndo nilipita sana, mpaka nachinjwa na kuku wengine, mpaka nachinjwa makondoo, naambiwa kwamba mamizimu, lakini sikupata uponyaji wala sikupata uoni yoyote. Na nilihangaika sana sana mpaka na wamitambiko nilifanya, naambiwa kwamba ni mambo ya mizimu, nikafanya nikatambika, lakini sikuona kabisa uafadhali wa aina yote wala uponyaji. Na hapo nilipozidi kutabika tu na kujikaribisha mambo na kujisababisha mambo mengine ambayo hata hayakuwepo. Lakini leo ninakwambia mimi hapa ambaye ni Leticia Emannuel, kwa jina ambalo niliingilia katika wokovu na mpaka sasa hivi naitwa Dorcas Taja ya Bwana, ni mzima kabisa, yaani wa afya njema. Inawezekana wewe ukawa na mambo makubwa hata zaidi ya haya, au ukawa na mambo mengine mazito zaidi ya haya, au ukawa na tatizo lingine tofauti na hili. Mfalme Zumaridi ni Mungu chini ya jua, maana yeye ni mmaliza mizigo ya wanadamu duniani. Amekuja kwa ukombozi wako mwanadamu. Hebu naona kukaribisha uje. Haijalishi kwamba una tatizo gani ambalo limekusumbua miaka nenda rudi, umetembea sana, umehangaika huku na huku ukipata msaada, haujapata msaada wote. Nami nakwambia mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, msaada wako ni Zumaridi. Ninakuomba, hebu njoo ujionee kwa macho ya damu na nyama. Maana kwa Mfalme Zumaridi sio kwamba labda ni kificho, au sio kwamba labda utapelekwa jema. Hapana, ni live, unasema naye live, tena kwa sio pesa, sio kusema kwamba labda atakupiga gharama. Hapana, ni bure, kwa sababu yeye amekuja kuokoa damu chini ya jua. Amekuja kwa kukomboa wa hali ya chini mpaka wa hali ya juu. Hachagui wala habagui kwamba huyu wa aina gani, huyu ana magonjwa gani, huyu ana nini. Hachagui wala habagui, yani wote ni wa kwake. Hebu ninakukaribisha, ninakuomba njoo. Maana wanadamu wengi tumefungwa na matatizo, lakini hatujapata sehemu ya kutoa msaada. Lakini Zumaridi kafanyika kwa msaada wa kuja kumtulia mizigo. Yupo mbeba mizigo ambaye Mungu amemleta duniani kwa ajili ya wanadamu wenye mizigo, wenye shida, waliotekwa, waliohangaika, walioteseka na mateso aina yoyote. Wengi wanalia wanamuita Mungu, wengi wanalia wakiutafuta ukuu wa Mungu, hawajauona. Lakini leo kwa Mfalme Zumaridi ni Mungu yumo ndani yake, mwenye matendo makubwa, na anatenda kabisa katika damu na nyama, si kwamba propaganda, anatenda kwa damu na nyama kabisa. Nami nakukaribisha mtumishi wa Mungu, hebu njoo ujionee katika damu na nyama, na uje umkaribie, ili na wewe akukombee kwa matatizo ulionayo.